Amani iwe nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Leo katika ibada hii ya misa tunaadhimisha sherehe ya Mtakatifu Pio wa 10, ambaye alikuwa Baba Mtakatifu na ambaye aliliongoza kanisa la Kimwenyezi Mungu katika utakatifu. Na siku hii ya leo pia kati yetu tuko na mseminari ambaye atapokea what is called in English the ministry of acolyte. So we pray for you that the good Lord will continue to bless you. Ndugu na dada zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu, ulimjaza Mtakatifu Pio wa 10 Papa hekima ya mbinguni na bidii ya kitume kwa ajili ya kulilinda na kuilinda imani Katoliki na kuyatengeneza upya yote katika Kristo, uwe radhi kutujalia ili tukifuata mafundisho na mifano yake tuweze kupata tuzo ya milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha Waamuzi. Siku zile wana wa Israeli walifanya mambo yaliyomchukiza Bwana, nao wakageukia na kuwatumikia Baali. Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyekuwa amewahamisha kutoka Misri, nao wakaifuata miungu mingine, yaani miungu ya wapagani waliokuwa wanakaa karibu nao pande zote, na wakaisujudia. Na kwa kufanya hivyo wakamchukiza sana Bwana, kwa sababu walimwacha Bwana na kuwatumikia Baali na Ashtarothi. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Waisraeli, naye akawatia mikononi mwa hao wanyang'anyi waliowaibia. Akawatia katika mikono ya adui zao pande zote, hata hawakuweza kuwazuia. Kila mahali walipokwenda kupigana vita, mkono wa Bwana ulikuwa juu yao kuwatendea mabaya, kama Bwana alivyosema na kuwaapia, nao wakahangaika sana. Hata baada ya Bwana kuwasimamisha waamuzi waliowaokoa kutoka katika mikono ya wale watu waliowadhalilisha, wao hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, bali walifanya upotovu wa kuigeukia miungu mingine, wakaisujudu. Waliiacha upesi njia ile walioiendea baba zao waliokuwa wakizifuata amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. Wakati Bwana alipowasimamisha waamuzi, ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo, akawaokoa mikononi mwa adui zao muda wote wa maisha yake.
Yake huyo mwamuzi. Bwana aliwaonea huruma kwa sababu ya kilio chao juu ya udhalimu na uonevu kutoka kwa watesaji wao. Lakini mara alipokufa huyo mwamuzi, walirudia kufanya uovu mbaya zaidi kuliko baba zao, kwa kuifuata miungu mingine na kuisujudu. Hawakuyaacha hayo matendo yao wala tabia zao za ukaidi. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Saburi ya kuitikizana kwa maneno. Unikumbuke, ee Bwana,
Unikumbuke, ee Bwana,
kwa upendo ulio nao kwa watu wako.
Kwa upendo ulio nao kwa watu wako.
Unikumbuke, ee Bwana, kwa upendo ulio nao kwa watu wako.
Unikumbuke, ee Bwana, kwa upendo ulio nao kwa watu wako.
Wakati ule mtu mmoja alimjia Yesu akamuuliza, "Mwalimu, nifanye jema gani ili niwe na uzima wa milele?" Akamwambia, "Kwa nini unaniuliza juu ya wema? Mmoja tu ni mwema. Kama ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri." Akamjibu, "Zipi?" Yesu akasema, "Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba na mama, na umpende mwenzako kama unavyojipenda mwenyewe." Kijana akamjibu, "Hayo yote nimeyashika, nahitaji bado nini?" Yesu akamwambia, "Ukitaka kuwa mkamilifu, nenda ukauze mali yako yote, ukawape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate." Kijana aliposikia kauli hiyo, alienda zake kwa huzuni, kwa maana alikuwa mtu wa mali nyingi. Injili ya Bwana.
Sifa kwako Ewe Kristo.
Is to be instituted in the ministry of Acolyte, please come forward. Martin Natembea.
Injili yetu ya leo ni injili ambayo inatuguza kila mmoja wetu. Kijana mmoja tajiri alimjia Yesu akimuuliza, Bwana, nifanye nini ili nipate kuingia katika uzima wa milele? Na Yesu akamwambia kwamba aweze kuzishika amri, na kijana akasema amezishika zote. Na kisha kijana akamwambia, kuna yoyote ambaye imebaki? Yesu akamwambia, moja tu imebaki. Gani hiyo? Nenda ukauze kila kitu ambacho uko nacho ukawape maskini, kisha njoo unifuate. Kijana aliposikia hayo alihuzunika sana na akaenda. Na unaposoma Biblia, huyo ndio mtu ambaye alikataa mwaliko wa Bwana, na akaenda amehuzunika. Kumbe ni rahisi kufuata sheria. Kama huyo kijana alifuata sheria, in English we say the morality of do's and don'ts. Do this, don't do that. Do this, don't do that. Ni rahisi kufuata sheria bila upendo. Huyu kijana alifuata sheria lakini hakuwa na upendo, hakuwa na ukarimu. Kristo anamwalika kuwa mkarimu. Nenda ukauze vyote ambavyo ulivyo navyo, kisha njoo unifuate. Kijana alienda amehuzunika, alikataa mwaliko. Tunaomba Mungu atujalie neema ya kukubali mwaliko wa kumfuata Kristo Ambao sio rahisi. Na pia siku hii ya leo tunasherehekea sherehe ya Mtakatifu Pio, kumbukumbu Pio wa 10, ambaye alikuwa Baba Mtakatifu ambaye aliongoza kanisa na kuleta mabadiliko mazuri sana katika kanisa na kuongoza watu wengi kumjua Mungu na kumtumikia Mungu katika maisha yao. Tunaomba katika misa hii Mtakatifu Pio wa 10 azidi kutuombea. Na pia leo tunaadhimisha, in this Mass I will be conferring to our seminarian Martin the ministry of acolyte. The ministry of acolyte is related to the altar, the Eucharist, because in seminary training, before one becomes a priest, you have to be a reader first. And he received a few weeks ago, I think a few months ago here, the ministry of being a reader, a lector, to read the Word of God. And today he is going to receive the ministry of acolyte, to be at the service on the altar of Christ, on the altar where Mass is celebrated. So our seminarian, please have the great love for the Eucharist. Have the great, great love for Christ and give yourself totally to Christ. And as you assist on the altar as an acolyte, preparing the altar, sometimes when delegated, distributing Holy Communion to the people of God, taking Holy Communion to the sick, dedicate yourself totally to Christ. And let Christ continue to transform you, that as you look forward to be ordained a deacon in future and a priest, that you will have already developed a deeper love for the Eucharist, a deeper love for Christ. So we pray for you that the good Lord will continue being with you, and as you minister on the altar, remember that which you are called to be, a close friend of Christ. Have respect for the Eucharist and teach the people of God to have respect for the Eucharist always. That what we receive is the body, is the blood of our Lord Jesus Christ. May the good Lord continue blessing you, and as you continue with formation, let Jesus be the center of your life. Let the Eucharist be the center of your life. Amen. Dear son in Christ, as a person chosen for the ministry of acolyte, you will have a special role in the church's ministry. The summit and source of the church's life is the Eucharist, which builds up the Christian community and makes it grow. It is your responsibility to assist priests and deacons in carrying out their ministry and as special ministers, minister to give Holy Communion to the faithful at the liturgy and to the sick. Because you are especially called to this ministry, you should strive to live more fully by the Lord's sacrifice and be modeled more perfectly in its likeness. You should seek to understand the deep spiritual meaning of what you do, so that you may offer yourself daily to God as spiritual sacrifice, acceptable to Him through Jesus Christ. In performing your ministry, bear in mind that as you share the one bread with your brothers and sisters, so you form one body with them, God's holy people, and especially for the weak and the sick. Be obedient to the commandment which the Lord gave And his apostles at the Last Supper, "Love one another as I have loved you." Brothers and sisters, let us pray to the Lord for Martin to serve in the ministry of acolyte. Let us ask him to fill him with his blessing and strengthen him for faithful service in his church. God of mercy, through your Holy Son you entrusted the bread of life to your church. Bless this our brother Martin, who has been chosen for the ministry of acolyte. Grant that he may be faithful in the service of your altar and in giving to others the bread of life, that they may grow always in faith and love, and so build up your church. We ask this through Christ our Lord. Take this vessel with bread and wine for the celebration of the Eucharist. Make your life worthy of your service at the table of the Lord and his church.
Salini ndugu na dada, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, upokee kwa wema dhabihu zetu, tunakuomba utujalie ili kwa kuyafuata mafundisho ya Mtakatifu Pio Papa tuadhimishe mafumbo haya matakatifu tukiwa na uchaji wa kweli, na tuyapokee kwa moyo mwaminifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kuwa kama ulivyolijalia kanisa lako kuifurahia siku kuu ya mtakatifu wako Pio wa 10, hali kadhalika unaliimarisha kwa mifano ya maisha yake matakatifu, unalifundisha kwa maneno ya mahubiri yake na kulilinda kwa maombezi yake bora. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, Askofu wetu Henry Juma na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote, Mtakatifu na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
ufalme wako
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Tupe leo mkate wetu kama tunavyosamehe, usitutie katika kishawishi. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peane amani.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Ee Mwana-Kondoo, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Ee Mwana-Kondoo, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sikukuu ya Mtakatifu Pio Papa, tunakuomba tujaliwe kudumu daima katika imani kwa nguvu ya meza ya mbinguni na tuunganike katika upendo wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi kabla ya baraka ya mwisho, nitamwalika mkurugenzi wa mito ili aweze kunena neno moja. Karibu sana.
Baba Askofu, ndugu mapadri na ndugu yetu ambaye amepata nafasi ya kupewa ya kuidhinishwa kuwa mwakolito, kama kuna jina kama hilo, pamoja na waamini, tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kwangu ni kuendelea kusema asante kwa Mungu kwa zawadi ya wito, na asante Askofu katika kutuongoza katika misa hii, na asante Wakristo kwa sala nyingi na msaada mwingi ambao mmetupa katika safari yetu ya huduma ndani ya kanisa. Asanteni.
Bwana awe nanyi. Tuinamishe vichwa vyetu tuweze kupokea baraka. Bwana awabariki na kuwalinda, awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili, awainulie uso wake na kuwapa amani yake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani kumpenda na kumtumikia Mungu. Ibada yetu ya misa imekwisha. Asanteni sana.
Kukutumikia wewe Bwana wangu, urafiki pia.